That. Let's now move to another story that is making headlines, circling back to matters religion. The Akorino sect says government has no capacity to regulate religious organizations. Now, the leaders want Paul Mackenzie's case to be treated as an isolated case. The Akorino spiritual leaders have urged the government not to interfere with the affairs of the church, as every church has a different faith and a constitution, thus no need for regulation. Now, speaking at Akuku in Ithanga, Murang'a, the Akorino clerics said what is happening in Shakahola in Kilifi should be treated as a special matter.
Ile mambo naweza sema kuhusu hii commissioner ilichaguliwa na rais ya watu 15 kuhusu mambo ya kanisa na kuangalia ile makosa juu ya ile mambo ilitokea. Sisi kama Wakorino kuna ile mambo tunaona yenyewe serikali imefanya mzuri kwa kuchagua hiyo commissioner. Ningeomba serikali kutoka kwa rais wetu na naibu wake na wale wengine wako chini wao kuhusu hii kesi yenye ilitokea ya huyo mchungaji Mackenzie, ningeomba serikali ifate kufuatilia yeye mwenyewe juu yeye ndiye criminal kwa ile mambo alipatikana nayo.
Hii committee ama commission ilichaguliwa ni serikali ya kuchunguza makanisa. Sio mbaya, ni mzuri. No, kuna mahali haiwezekani kuchunguzwa kwa kanisa, especially kama hii ama ile ingine. Kuna maneno ya kiroho na kuna maneno ya serikali. Kwa hivyo kanisa inafaa kujitenga na mambo yake, sababu kanisa ni watu wanaabudu Mungu.